Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inategemea kuona sisi watumishi wa Mungu tunakuwa msaada kwa jamii na sio kuwa kero. Tunaendesha magari makubwa, watu wana maisha magumu, waumini wana maisha magumu, watu ni masikini. Sio kila mtu anayekuja kanisani anataka maombi, wengine wanahitaji msaada wa mwili. Mimi naona, sitaki kuingilia sana, lakini naona vitu vya ajabu vinafanyika. Unakuta kanisa linajenga shule, hii shule ya kanisa hii, lengo ni nini? Lengo hiyo shule iwanufaishe hao Wakristo, na hizo fedha hujazitengeneza wewe, Wakristo ndio wamechanga hizo fedha. Lakini unakuta mtoto ada imepungua, anarudishwa shule, na shule ni ya Kikristo. Huo msaada ni kwa ajili ya nini? Hiyo shule ni kwa ajili ya nini? Wana haki watu kusema dini zimefanywa kuwa biashara. Watu wana haki kwa sababu wamo ndani na wameona mambo yanayofanyika. Wameona watu mambo yanayofanyika ndani. Hospitali hii ni ya Kikristo. Mtu anafika mlangoni anarudishwa bila hela, atibiwi. Na hiyo hospitali waumini walitengeneza hospitali hiyo, ilichangishwa, watakapokwenda pale watibiwe, walitoa hela zao. Hii ni ujambazi. Najua nagusa maisha ya watu na utajiri wa watu, I don't care. Wala sitaki kuishi maisha marefu hapa duniani. Alionipangia Mungu yananitosha. Sasa anasema kwa sababu ili uwe mtumishi wa Mungu, Mungu anataka kuona huruma yako. Kanisa lina bilioni 2. Mtu anafukuzwa kodi, unamwambia piga magoti nikuombee. Baba, namuinua. Unamuinua wapi? Unamuinua wapi? Kwa nini msitoe bilioni 2 ziko kwenye akaunti ya kanisa? Mnashindwa kutoa 400,000 mumlipie mshirika mwenze, tena ni mshirika wa kudumu yuko ndani ya kanisa. Mshirika mwingine ni mjane yuko ndani ya kanisa. Kwa nini msitoe fedha mkamsaidia yule mjane? Mama watu anafukuzwa huko kama kunguru, anatimuliwa kodi. Maisha yanayumba, huwezi kuwa kila siku na fedha. Lakini mtu yuko ndani ya huduma na huduma imebarikiwa, huduma imeenda, huduma imefika mbali. Wanaweka mabilioni ya fedha kwenye maakaunti, msaada kuwasaidia watu. Hawana huruma. Wanataka wakunyonye mpaka mia yako ya mwisho. Alafu kesho wakinunua mandege yao wanatembea na maprivate, wanasema Mungu amenibariki. Wewe Mungu hajakubariki, umeibia waumini.